Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kupitia dabi ambapo Young Africans walibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya watani wao, yani Simba Sport Club. Sasa kumeibuka maneno ambayo yanatafsiriwa kama ni kisingizio kutokana na Young Africans kushinda mechi hiyo. Moja ya vitu ambavyo vina trendi sana hivi sasa kwenye engo ya mechi hiyo, ambapo kumeibuka maswali baada ya moja ya viongozi wa klabu ya Simba anayefahamika kama Magoli kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno ambayo yalitafsiriwa kama anawahukumu wachezaji wake, huku ni kitu ambacho si kizuri, hususan kwa mtu kama kiongozi kuwaweka wachezaji wake public, hususan katika mitandao ya kijamii ambapo mara nyingi huwa haipaswi sana kuwaweka katika mitandao ya kijamii, na kinachotakiwa ni kukaa nao kwa ajili ya kuzungumza nao kama kuna makosa ya hapa na pale ambayo labda ya kibinadamu au ya kimakusudi, basi ni vyema angekaa na wachezaji wake wangeyazungumza ili kuyaweka sawa na si kuyaweka hadharani, ni kama kuwadhalilisha na pia kujidhalilisha mwenyewe, kwa sababu kwenye swala la kuwalaumu wachezaji, kwa sababu kwenye swala zima la kuwasajili, tukizungumzia kuwasajili kama viongozi wenyewe ndo walihusika kusajili. Kwa hiyo kama atamweka public inatafsiriwa kama na yeye pia amejisema, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika hasa hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba wasajili wachezaji. Kwa hiyo kitu ambacho alikiandika katika mtandao wa Instagram, Magoli aliandika maneno ambayo nitanukuu hapa kwa ufupi. Aliandika kwamba Musa Camara, Musa Camara na kuita mara tatu, tutajua soon, hata huko Kanali tutafika. Kayoko Kibu kaangushwa mara mbili ndani ya 18, kutoa penalty unaenda kutoa faulo haina kichwa wala miguu. Hayo ni maneno ya Magoli, miongoni mwa viongozi wa klabu ya Simba Sport Club, na wadau wametolea ufafanuzi au wametolea comment kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Magoli, ya kwamba si kitu ambacho ni professional, na yeye kama kiongozi naweza kusema kwamba ni kitu yani unprofessional kwa sababu si vyema kuweka public kwenye weakness ya wachezaji wake ambao kawasajili yeye mwenyewe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba namna gani kitu hakifanyiki professional, na pia inaleta taswira au inaleta hofu hususan katika klabu ya Simba. Huenda viongozi hawana miiko ya uongozi pale wanapowajibika katika majukumu yao, na hasa linalotokea swala la kitimu kwa ujumla. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimeshangaza.